Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, mimi mtumishi wako Mchungaji Zawadi Mgonja wa EAGT. Leo tena ninayo furaha kama Mungu ametupa nafasi ya kunena habari za uzima, habari njema za Yesu Kristo, nafasi ambayo tunashirikiana hata katika vipindi vilivyopita. Nimeletwa tena na Bwana mbele yako ili tushirikiane tena na leo. Nataka niombe ili tuanze pamoja na Bwana wetu. Baba yetu, Mungu wetu, tunapokusanyika mimi na ndugu zangu hawa wote mbele yako, mioyo yetu inakuwa na utayari ya kwamba Bwana sema. Yuko mtumishi mmoja alisema, sema Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Kuonyesha kwamba tuna utayari kwamba Bwana useme na mioyo yetu. Neno lako lina uzima wako. Neno lako linatembea na faraja yako na rehema zako. Neno lako linatembea na nguvu yako. Neno lako limejaa mpaka huruma zako. Niseme nini Mungu, kwa sababu neno lako linatosha katika mambo yote. Sema nasi tena leo habari njema hizi kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Leo ndugu yangu mtazamaji wangu, nimekuja na somo ambalo na lenyewe litakugusa, litakusemesha, litakufanya ujisikie tofauti na jana. Litakufanya uone Mungu katika tofauti kubwa, uone kama umemkaribia Mungu leo hata kupita jana. Unajua kila siku mwili unakuwa, lakini pia kila siku ingefaa na roho pia ikue pamoja. Na neno la Mungu ndio chakula cha roho, neno linalofanya ukue kiroho. Neno letu la leo nimelipa kichwa hiki, imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Hili ni andiko kabisa, imeandikwa hivyo hivyo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango ule wa 14 mstari ule wa 21, nianzie pale mpaka 22. Imeandikwa, hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kumbuka hapa wameenda watumishi wa Mungu ambao pale mwanzo walipita katika miji hii ambayo nimeitaja, huko Listra, huko Ikonio, Antiokia. Paulo walipita kule wakahubiri Injili, alafu wakajipatia watu wengi, wanafunzi wakawa wengi wa Yesu Kristo, wakawa wanafunzi katika imani hii ya wokovu. Na sasa wamepanga, wakati mwingine wameamua kurudi, wanasema ili wakaifanye imara ile mioyo, wakaifanye imara zile roho za wale walioamini. Roho kufanywa imara wale walioamini. Mtu akiamini, unajua ni rahisi kusikiliza Injili ukiwa katika uwanja wa mkutano, alafu mhubiri anasema ni nani katikati yenu yuko tayari kumpa Yesu maisha? Ukiwa katika ule uwepo wa Mungu na matangazo yale, moyo wako unaitika haraka, unanyosha mkono haraka, unasema nakwenda. Lakini wakati unakwenda hujawaza mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea kwa maamuzi yako. Ukishafanya maamuzi ya kuokoka, kuna kuwa na madhara, kuna matukio ambayo hukufikiri sana wakati ule. Wakati wa maamuzi huwezi kufikiri mambo yote kwa wakati mmoja. Kumbe wale wahubiri, wale waliohubiri wanajua kwamba sasa hawa wameamua kumwamini Yesu. Yako mambo ambayo inabidi waimarike sana katika roho, ndipo wanaweza kuendelea na wokovu. Wokovu unataka uimara fulani. Maandiko mengi ya Biblia yanasema uwe hodari na uwe shujaa na moyo mkuu.
Unajua Biblia ikisema uwe hodari, uwe na moyo mkuu, uwe shujaa, watu wanasema kwani kuna ugomvi gani? Kuna uhodari gani unahitajika? Si ni kuamua kuokoka tu. Alafu wengine wanasema kwamba mimi maisha yangu yako juu yangu, naamua ninalotaka. Mtu hawezi kuniingilia. Ni rahisi kusema. Wakati ule unafanya maamuzi unakuwa na kaujasiri fulani ka kwamba unaweza kuamua alafu sikasike. Lakini wakati unaamua, inafikia wakati unashangaa kumbe baba yako asingelitamani kabisa kusikia mtoto wake amekuwa mlokole. Ulikuwa hujaangalia sana hilo. Wakati ulipokuwa hata wakati mwingine kwenye dini yako hujaamua kwenda kanisani Jumapili, baba yako alinyamaza. Wakati mwingine walikuacha hapo wakaenda kusali kwenye dini zao. Lakini wakaja wakaambiwa umeenda kwenye mkutano wa Injili umeokoka, hilo jambo litawaudhi. Hilo jambo linaweza likaleta badiliko ya mioyo yao. Wakawa wamegeuka na kuzungumza na wewe tofauti. Wakati unaamua kuokoka, si rahisi unaweza kujua na hilo, huwezi kutambua. Labda ulienda Dar es Salaam kusoma, wengine waliokokea vioni. Wakati wako vioni wakaamua kuokoka, waliporudi nyumbani wakaja na habari njema, wanataka kueleza kwa wazazi kwamba namshukuru Mungu ameniokoa nilipokuwa Dar es Salaam. Wakidhani habari zile zitakuwa njema kwa kila mtu. Kumbe zile habari baada ya kuokoka, ukieleza umeokoka, kunatokea mambo magumu. Watu wanaanza kushangaa kwa uamuzi wako wa kuokoka, watu unawashangaza watu. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 17 mstari ule wa 14. Yohana 17:14. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari ule wa 14. Umeandikwa, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Neno lako nimewapa na ulimwengu umewachukia. Wakati mtu anaamua kuokoka, hawezi kujua kwamba kitendo cha kuamua kuokoka ni kitendo cha kuanza kuwa kutokea uhasama. Kunatokea uhasama usiotarajika kabisa, nikueleze. Kunatokea badiliko la ajabu sana katika ulimwengu, katika ndugu zako, wazazi wako, marafiki zako, wanachuo wenzako, marafiki wa aina zote. Hata kama angekuwa mchumba, unaweza ukasema naamua kuokoka, ukashangaa uchumba unakufa. Kwa sababu anasema mara baada ya kuwapa lile neno la Mungu kunatokea kitu cha kuchukiwa, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neno, na yeye Yesu Kristo alichukiwa, walikuwa wamtaki. Hata wakati alipowekwa jela na pamoja na Baraba, walipoulizwa kati ya Baraba na kati ya Kristo Yesu ni nani afunguliwe, walisema Baraba ndiye afunguliwe. Mwasemaje kuhusu Kristo aitwaye Yesu? Wanasema asulubishwe. Sio kitu kidogo kuamua kuokoka. Kwa hiyo kuna wale waliohubiri wale ile injili walijua, wakasema turudi kule, twende Antiokia kule ambapo watu wa kwanza waliamini, tukaangalie wana hali gani, tuimarishe roho zao, kwa sababu mpaka sasa tangu tumeondoka si ajabu wameshakosana na ulimwengu, wameshakosana na ulimwengu. Yaani uamuzi wa kuokoka, ndugu zanguni, ni uamuzi mzuri sana katika maisha ya mtu binafsi, kwamba sasa anaacha maisha ya uovu na kuanza kutaka na kufanya mapenzi ya Mungu, kuishi maisha matakatifu. Lakini sio furaha ya kila mtu. Maandiko yako yanayothibitisha. Na sasa anasema kwamba katika maneno waliowaambia wale wanafunzi walipokuja, sema waliwaambia kwamba maana imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi, kwamba maamuzi yenu ya kuamua kuokoka ni mazuri, kwamba mnataka kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini itabidi mkae pia mjue kwamba mnaingia kipindi ambacho kitawapasa muwe tayari kwa ajili ya dhiki zinazoambatana na maamuzi ya kuokoka.
Kila mmoja anaweza akakumbuka katika ninyi ndugu zangu ambao mmeokoka, watumishi wenzangu mliookoka, mtakumbuka nyakati zenu mlipookoka, mlivyokuwa mna furaha ya binafsi kwamba umefanya maamuzi ya kuokoka. Na mara baada ya kuokoka tu mlikutana na dhiki za watu walioshangazwa na maamuzi yenu, na maneno magumu yakaanza kunenwa, yanaonekana sasa ni dhiki, sasa ni mateso. Na kama wasipopatikana watu wanaomuimarisha mtu roho yake mara baada ya kuwa ameamua kuokoka, ni hatari. Mtu anaweza akaamua kughairi. Ni rahisi sana kughairi kwa sababu masuruba fulani yanatokea. Watu ulidhani ukiokoka watu watafurahi, alafu unashangaa kila mmoja amekasirika. Mpaka mganga wa kienyeji anakasirika, anasema mteja wangu hii kanisa limenichukulia mteja wangu. Tunasoma katika Matendo ya Mitume wakina Paulo walipopita na kuhubiri mpaka akaokoka mtu mmoja aliyekuwa ndiye aliyekuwa alikuwa ni mganga aliyeheshimiwa na watu. Sasa watu wanajiuliza, mganga akiokoka sisi tutapata matibabu? Watu wanataka mganga wao aendelee kuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo usitazamie kwamba wokovu hauna upande wa pili. Ni furaha sana mtu mmoja anapoamua kuokoka, hata mbinguni wanashangaa. Na ni furaha pia ya yule mtu anayeamua kuokoka kwamba sasa naanza kuanza maisha mapya katika Mungu. Lakini baada ya muda mchache, taarifa za ushuhuda zitakapofikia watu wengi, dhiki inaanza. Sasa mimi kitu nilichojiuliza katika swali kubwa ambalo nimejiuliza kwamba kuokoka ni hitaji kubwa, kuingia mbinguni ni hitaji kubwa, kuacha dhambi naona ni kama hitaji langu, na kuacha uovu ndio furaha yangu. Imekuwaje kwamba kuingia huko itakuwa dhiki nyingi? Bila shaka wanafunzi wale walioamua kuokoka wakati huo Paulo wanahubiri maneno haya, walikuwa wanamsikiza Paulo sana kwamba kumekujaje dhiki tena. Na mimi pia swali langu lilikuwa kubwa ni hili hapa, kuna ni kitu gani kinaleta dhiki na dhiki gani inayozungumzwa? Nilipojaribu kutafakari nikagundua kwamba katika maamuzi ya mtu anayeamua kuokoka atapatwa na dhiki za aina mbili. Atapatwa na dhiki katika mambo ya mwili huu, lakini dhiki nyingi kubwa zaidi itakuwa katika nafsi yake. Yaani mambo ambayo yanakutesa ndani kwa ndani, lakini hayafai hata kueleza mtu, ila unayo, lakini yako ambayo utafanyiwa kwa uwazi kabisa na watu. Kwa hiyo natambua kuwa injili ambayo tunahubiriwa inaambatana na adha. Sasa nakubaliana kwamba kuna adha zinazoitwa dhiki nyingi mbalimbali, ikiwemo dhiki ya mwili, na nitakutajia mifano tu michache iliyoandikwa tayari kwenye Biblia. Nimekusomea hiyo la Yohana 17:14 ya kwamba unaanza kuchukiwa na watu wa ulimwengu. Mlokole huyo, achana na mlokole huyo. Watu ulikuwa rafiki zako, sasa wanaanza kuambia achana na mlokole huyo. Katika mwili unaanza kutengwa na rafiki zako, wanasema achana naye mlokole huyo. Unaanza kusema kwani kuamua kwangu kuokoka kunanitenga na rafiki yangu kama fulani? Kuamua kuokoka mimi naweza nikatengwa na rafiki yangu fulani kwa sababu ya kuokoka tu. Ndio ilivyoandikwa. Ulimwengu utaanza kukuchukia. Kwa hiyo uimarishwe na mafundisho. Hata wewe ambaye sasa hivi umeokoka, una muda mrefu tangu umeokoka, nimewekwa hapa kusimama kukuimarisha kwa mafundisho kwamba ndugu yangu, hongera kwa maamuzi yako ya kuamua kumwamini Yesu, na kwa kweli umetafuta njia ya kuingia mbinguni katika ufalme wa Mungu. Lakini kuna dhiki chache zitakazopata katika mwili wako. Moja ni kuchukiwa na ulimwengu. Watu uliokuwa unaambatana nao wengi wataanza kuachana nao. Lakini andiko la pili ni Petro wa kwanza mlango ule wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 4 tena.
Nikikusomea pale utashangaa. Haya ndio matokeo ya mtu anapoamua kuokoka. Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kuyatenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao, hapo sikia sasa, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Hii itakuwa ni mara yako ya kwanza baada ya kuokoka kuona unatukanwa. Itakuwa mara yako ya kwanza na utashangaa kweli kwamba kuamua kuokoka mimi natukanwa. Ni kwa sababu umekataa kuenenda katika tamaa zile zile. Makundi yako yale ya kwanza ya tamaa fulani mlizokuwa mnaziona ni furaha ya ulimwengu, tamaa ya ulafi, tamaa ya ulevi, maufisadi mbalimbali mlikuwa mnafanya pamoja. Lizeli moja pale Musoma miaka ile ya kwanza ile nilipokuwa nimeokoka, likaamua kuokoka bwana. Kwa linafanya kazi kwenye ofisi ambayo yeye alikuwa anapitisha, ndiye alikuwa anapitisha malipo ya fedha, ndiye anapitisha macheki mbalimbali ambayo mengine tulikuwa tunaita macheki makagugu. Macheki makagugu maana yake macheki ambayo hayana uhalali ndani yake. Mtu anaandikiwa payment voucher kwamba amefanya kazi alipwe mamilioni wakati kazi haijafanyika. Inaitwa makagugu hayo. Lile lizee lilikuwa limoja la watu ambao wanapitisha na kusaini haya macheki. Alafu likaamua kuokoka. Jumapili likasimama kanisani lina furaha, limeamua kuokoka kwenye mkutano jana Jumamosi. Akasema namshukuru Mungu ndugu zangu, katika mkutano ambao umepita jana nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Kuanzia sasa mimi nimeamua kuwa mwaminifu katika Mungu. Mpaka ofisini kwangu mimi nitaenda kuwa mwaminifu. Mambo ya zambi zambi sitaki tena. Namshukuru Mungu sana amenisaidia kufikia maamuzi haya. Kanisa linashangilia kwamba ndugu yao ameamua kuokoka. Lakini hakujua kwamba imetupasa kuingia mbinguni kwa dhiki nyingi. Hakujua. Nyumba niliyokuwa nakaa mimi alikuwa anakaa mfanyabiashara mkubwa ambaye amesikia kwamba lile lizee linalopitisha macheki huko limeokoka. Unajua lile bwana lifanya biashara lile na lenyewe lilikuwa linalipwa macheki feki feki kule na huyo mzee. Kwa hiyo liliposikia kwamba huyo mzee ameamua kuokoka, najua lilifanyaje? Jioni tulipokuwa tumekaa akaniambia hivi, kuna watu wengine wanacheza na maisha ya wengine. Anaamua kuokoka kwa gharama ya mateso ya familia yao. Yeye anajua kabisa kwamba amekaa kitengo ambacho kuna maisha ya watu, tunakula humo, alafu yeye anaamua kuokoka, ajui sisi tutakula wapi. Kwa hiyo mimi kesho naelekea Dar es Salaam wizarani. Asema naenda nasafiri kesho kuelekea Dar es Salaam wizarani, nikawaone wazee kule Dar es Salaam, ambie kwamba wazee, mtakula nini huku, mtakufa njaa. Nikawaambie kwa nini, waambie yule mtu wenu ambaye alikuwa anatuokoa kule na sisi tunakuja huku tunawafanya na nyinyi mnakula Christmas vizuri, limeamua kuokoka. Sasa wazee huku na nyinyi mtaishije? Kama sisi kule hatuishi, nyinyi mtaishije? Naenda kumhamisha mimi, anasema yule bwana. Mwenye nyumba yangu anasema naenda Dar es Salaam kumhamisha huyu. Hawezi, jinga kabisa huyu. Anaokoka kwa gharama yetu sisi. Yeye anataka kwenda mbinguni. Sisi bwana, muda wa kwenda mbinguni haujafika bwana. Tuko hapa hapa, alafu mtu anajifanya mbinguni hapa. Tutakufa njaa. Mimi naenda Dar es Salaam. Mimi nikajiuliza, anaweza kwenda Dar es Salaam kweli akarudi hapa? Amefanikisha kubadilisha mambo huko. Alienda. Akarudi bwana kutoka Dar es Salaam. Akasema subiri kidogo utasikia mzinga. Akasema yule angoka. Anangoka. Huwezi kuishi kwa shida kwa sababu ya mtu mmoja. Unajua ni wiki moja tu ndugu zangu. Yule mzee Jumapili iliyofuata Alisimama madhabahuni, anaaga, anaelekea Kigoma. Anasema, ndugu zanguni, Jumapili nilisimama hapa nikiwaambia Mungu amenijalia nimeamua kuokoka. Lakini tena napenda kuwajulisha kwamba juzi Ijumaa nimepokea barua, nimehamishwa, nimepata uhamisho, naelekea Kigoma. Yeye anazungumza anaenda Kigoma, mimi ndiye kwa nimekaa kule nyumbani kwenye nyumba ya yule bwana, yule mfanyabiashara. Alisema anaenda Dar es Salaam kuhamisha. Na kwambia alichukua siku 7 hakuna mtu. Wanasema wewe unakataa kwenda pamoja na sisi. Andiko linasema hivi, mambo ambayo huona ni ajabu ya ninyi kutokwenda pamoja nao. Kwa nini usiendelee kutupitishia macheki yetu? Kwa hiyo sasa wanamtukasema mpumbavu huyu. Aokoke kwa gharama yetu sisi, tufe na watoto njaa. Kwa hiyo mambo haya ninayosema, ukiamua kuokoka unaingia katika kafuraha kakwenda mbinguni na kadhiki utakakokapata kwenye mwili. Watu wako, marafiki zako wataanza kuzuka na habari za kama vile hawakutaki tena. Hapo ndipo anaposema Paulo, twendeni tukaimarishe roho za wale walioamua kuwa wanafunzi. Yaani mtu akiokoka kuna haja tena kumbe ya kuimarishwa. Kumbe ya majamaa ambaye hajaokoka haya, ambaye hajafikia siku yao ya kuokoka, kumbe hawa jamaa wanaweza kugeuka wakawa kama madui, ukatukanwa na rafiki zako. Lakini nikasoma na andiko lingine, kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango ule wa 19. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yaani Petro ameitwa na Yesu vizuri na ameitika, na ameitwa pamoja na ndugu zake, wameitika na wamekuwa 12 wanatembea na Yesu, anaitwa mmoja wa wafuasi wa Yesu, mtume. Lakini kuna gharama ambayo ameingia katika maamuzi ya kuamua kumfuata Yesu. Kuna gharama ambayo katika mwili ina madhara. Unajua jioni alikuwa anavua samaki zake, alafu anauza samaki zake, ama na samaki zingine anarudi ameshikilia hivi ni mboga ya jioni, alafu na hela za mauzo ya samaki aliyopata anamuonyesha mke wake. Sasa ameitwa na Yesu, anatembea na Yesu. Sadaka zote zinazopatikana njiani anapewa Yuda aweke kwenye mfuko. Jioni hakuna mgao. Akamuuliza Yesu, sasa Bwana nakuuliza, sisi ambayo tumeamua kukufuata tutapata nini? Tulipokuwa wavuvi hatukuwa na ziki ya hela ndogo ndogo sisi. Sasa hivi nategemea watu gani wanapenda kutoa sadaka, watu wangapi wana hiari ya kutoa sadaka, wengine hata hawataki kutoa kabisa. Mtumishi mmoja wa Mungu akaniambia, bwana, kanisa langu mimi bwana, watu wananishangaza. Watu ni wengi lakini hawataki kutoa sadaka, hawataki. Anasema wanatoa kidogo sana. Nilipowakumbusha wanaanza kunungunika tena, wanasema tumepata mchungaji ambaye anapenda pesa, mchungaji wetu anapenda hela, wala anajifanya mchungaji lakini roho wa pesa. Yaani mchungaji hukuna simu kwamba unapenda hela, kwa sababu umegusa maeneo yao. Ulisahau aliyekuita, ukaenda ukapiga kelele kama vile unataka ukaanza kulalamika, mnaniacha mimi nalala njaa. Kumbe wale jamaa ukisema unalala njaa wengine wanacheka. Wanasema alidhani kuwa mchungaji ni kazi, ni mchezo. Nakwambia hivi, maamuzi haya kwenda mbinguni yanatofautiana sana na maisha ya ulimwengu huu wa sasa. Mtu yote akiokoka, sisi ambao tumewahubiri Injili, basi imetupasa kuwaendea na kuwahubiri na kuwafundisha kwamba imewapasa kuingia kwa dhiki fulani katika mwili. Katika roho ni faraja kwamba sasa wamempata Mungu, wataishi maisha mazuri. Hawana hukumu katika maisha, hawataenda jehanamu. Ni watu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Lakini katika mwili yako maumivu ambayo anayaita dhiki nyingi katika mwili. Na mimi nimeita maumivu ya au dhiki katika mwili, ndio nilivyoyatenganisha.
Lakini pia nikachunguza upande wa pili. Upande huu wa pili nikatafakari, nikaona kuna dhiki ambayo nimeita dhiki katika nafsi, kwamba iko dhiki ndani ya nafsi inatokanayo na mvutano wa mwili na roho kutokana na maamuzi haya haya mtu anayofanya. Kuna andiko ambalo nimesoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 17 ambao unasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Hata hamwezi kufanya mnayotaka. Wote hapa tunakubaliana kuwa tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini maandiko hapo juu yanasema hivi, yanazungumza kwamba kutakuwa na mvutano wa mwili na roho, yaani mwili wa mtu, maisha ya mtu yanavutika katika mwili wa mtu. Mwili wa mtu ungetaka uhuru fulani, mawazo ya mtu angekuwa tofauti na mawazo ya Roho Mtakatifu. Na Mungu anataka tumtii Roho Mtakatifu, maana wale waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hili jambo la tukishafikia wakati huu ambapo roho ya mtu inavuta kwamba mtu aishi hivi na mwili wake unavuta aishi hivi, basi kumetokea mzozano. Fikiria mtu ni yule yule, lakini kuna vitu viwili vimeingia ndani yake. Roho Mtakatifu anamsukuma aende hivi na mwili wake unaona ugumu wa kwenda hivyo, nao unamvuta kivingine. Alafu sasa anasema hivi, hao roho na mwili, na mwili roho na nafsi yako au mwili wako vimevutana hivi, wala hamwezi kutenda yale mnayotaka. Inakuwa ni dhiki kubwa, inakuwa ni dhiki kubwa. Na maandiko mengine pia yanaonyesha jambo hili kwamba mvutano upo. Nikisoma Warumi ile 7:18 inasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kutaka nataka katika mwili, kutenda jema ambalo naongozwa na Roho Mtakatifu siwezi. Kutaka kumtii Roho Mtakatifu nataka, lakini wazo la Roho Mtakatifu mimi kulitii linakuwa gumu katika kulipokea ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo nasikia mvutano kwa ndani yangu mwenyewe. Na Rumi ile 7:22-23 anamalizia kwa kusema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, ndani ya nafsi yake, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, yani katika mwili wake, na kunifanya mateka ya ile sheria ya ndani, ya sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Yaani anasikia kabisa, anataka mambo ya Mungu kwa yanavyonenwa na Roho Mtakatifu na yaagizwa na Roho Mtakatifu, yanavyomuongoza katika Roho Mtakatifu, anayataka. Lakini anasema iko sheria inaitwa sheria ya dhambi, inasukumana na kuvutana na ile hamu yangu ya ndani ya kutaka kuyafanya yaliyo ya Mungu, na mwisho najikuta nimekuwa mateka. Sasa haya mashindano haya usidhani ni madogo, ni dhiki kubwa mtu mmoja kugawanyika katika nafasi mbili, uvutwe na mwili, ama utende la mwili ama utende la roho. Na hapa anasema na kunifanya mateka. Akishasema anafanywa mateka, maana yake hapa tayari lile la Mungu limesha kushindikana, lakini la sheria ya dhambi limepata nafasi, limeuvuta mwili kuelekea pengine. Inaonyesha mvutano mkubwa. Mvutano huu ni ndani ya nafsi ya mtu mmoja na kutaka kuongozwa na neno la Roho Mtakatifu, na huku mwili unashindana na hilo la Roho. Mtu huyu wa Mungu anataka kumtii Roho Mtakatifu, lakini mwili wake unashindana. Hii inazaa kitu kinachoitwa dhiki nyingi ndani ya nafsi. Kwa hiyo unamuona mtu ameokoka, lakini ana dhiki za mivutano, dhiki za mivutano kabisa. Anaambiwa kama utaamua kuokoka, mchumba wako atakuacha.
Na mchumba anamwambia, bwana, nimesikia umeokoka, hili jambo naomba nikupe muda wa wiki hii uliwaze tena, maana wewe unajua mimi sijaokoka na wewe umeamua kwenda kuokoka. Wewe labda ulishindwa kuniacha kwa njia ya uwazi, umeamua uniache kwa kusema umeokoka. Nakupa wiki moja uliwaze tena. Binti huyu akiambiwa vile, anaingia katika mtihani wa kwamba je, aendelee na wokovu na uchumba ufe, au ajifanye kama aendelee kujifanya kwamba kiu ya wokovu na lile neno la wokovu alilohubiriwa aliache kwanza, aolewe kwanza. Mimi nawafahamu watu ambao waliamua kwamba waolewe kwanza alafu ataokoka baadaye. Yaani habari za wokovu zimekuja wakati yeye ndiye anamchumba. Ushawishi wa mwili wake unasema ukiokoka ukamwambia mchumba wako atakuacha. Kwa hiyo jikaze, usimuonyeshe kwamba umeamua. Anaweza kughairi, anaweza kubadilika. Kwa hiyo mnamuona mtu kama hana raha wiki nzima, mnamuona mwezi mzima. Ule mwezi ni kwamba Roho Mtakatifu anamwambia nimekuita, acha uovu. Alafu yeye anasikiliza huku mchumba anasema ukiamua kuokoka uamue kuachana na mimi. Ni mawili tu, kuniacha ama kuokoka. Tuokoke, uokoke ama uniache. Sasa yule binti ataendelea atawa. Kwa hiyo utasikia mivutano hii ni mingi, ndugu zangu, ni mingi katika maisha ya mtu aliyeokoka. Kama hawa wanaokuja kutia imara wakiwa wazembe, yani wakachelewa, sisi watumishi tukachelewa, sisi walimu tukachelewa, sisi tuliotangulia kwenye wokovu tukachelewa kuimarisha mtu ambaye ameokoka hivi karibuni, tunaweza kupoteza mtu wa Mungu. Akivutana nafsi yake mwenyewe inavutwa na roho, inavutwa na mwili, anaweza akashindwa. Lakini Paulo anasema wakaenda pale, wakapitia miji yote kule ambapo walipata wanafunzi wakamwamini Yesu, kwenda kuzifanya imara roho za watakatifu. Neno hilo limenipenda sana. Unajua walipofika hawakuwa wadanganya, waliwaambia ukweli kama ambavyo na mimi nakwambia kweli. Nakwambia imeandikwa hivyo, hata kama umeamua kuokoka jana, hata kama una mwaka mmoja, hata kama hata uwe na miaka mingi, bado neno hili ni kubwa. Hili neno hili. Hata uwe mtu umekuwa mzima, hata uwe mzazi, una mabinti, una vijana, kuna maswala ya harusi, kuna mvutano. Nawaambia mimi, vijana wanapotaka kuoana kunakuwa na mvutano siku ya karamu hizi za sherehe, siku ya sherehe. Wazazi wake hawajaokoka, vijana hawa wawili wameokoka, wanaambiwa sherehe ifanyike wapi? Vijana wanasema tungependa sisi kama ikiwezekana sherehe ifanyike kule kanisani. Wanasema tufanye sherehe sisi kanisani sisi. Nataka utufanye sisi walokole. Sisi walokole bwana. Sisi walokole. Mimi baba yako niende kwa sababu ya harusi yako ndio niingie kwenye kanisa la walokole? Siingii mimi. Mimi nasema hivyo, nenda kule kanisani kwako utafungiwa ndoa yako na mchungaji wako. Sherehe nimeshatafuta ukumbi ni Mwika. We wazazi kule mshirika anakuja nasema, baba mchungaji, wazazi wamesema sherehe lazima ifanyike Mwika. Mimi naambia tufanyie kwenye ukumbi pale kanisani. Watu wanavutana. Namwambia sasa wewe unasemaje? Mimi mchungaji na mwenzangu tungependa iwe huku. Wazazi wanasemaje? Wazazi wamesema sherehe wameandaa kule kwenye holi. Sasa kwa nini msiende kwenye holi? Mchungaji, kule wanaleta mabia, mchungaji. Wanaleta mabia. Sasa wewe hutaki mabia mwanangu? Mchungaji, mimi nimeokoka hata harufu sipendi. Alafu sherehe yangu ya heshima namna hii mbele za Mungu kweli iwe na mabia. Mchungaji. Sasa pale sikiliza, ukiwa mchungaji na wewe mchungaji mwenzangu na una majibu yako. Usiniulize sasa ulimwambia nini. Mimi sizungumzi kule nilimwambia nini. Mimi nazungumza hivi. Maneno yale wanaomwambia na nia yake ya ndani ni vitu vitakavyovutana. Hata vitafikia matusi ya kina shangazi na kina dada kwamba mtu unaharibu sherehe yako kwa ujinga wako.
Watu wamejiandaa kukuletea mafriji. Watu wengine wameshajiandaa kukupa viwanja. Watu wengine wameamua kwamba utanunuliwa na bodaboda ili upate ujasiriamali. Wanamwambia vitu vingi. Anajiuliza, je, nikubali niende kwenye sherehe yenye mabia kwa sababu nitapewa vitu hivi? Au niseme je, nikisema hivi, je, baba yangu si atakataa kuja kwenye sherehe ya kule kanisani? Hii mivutano hii, kama hatutakuja kujenga imani, uimara wa mtu aliyeokoka ajengweje, kwa hekima gani ya Mungu, kutatokea dhiki nyingi katika mtu huyo aliyeokoka. Mambo haya yanatokea kila siku na yana mafumbuzi ya kichungaji huko na huko, kila mmoja kwa kadri ya jaribu lake na mtu wake. Na mimi sina jibu la mkato, ila taarifa ni kwamba dhiki hizo zipo na huyu mtu anatakiwa kuimarishwa. Mtoto wetu anakataa, baba wanataka hivi. Mchungaji ukijiingiza hapo kiharaka haraka unaweza kukutana na mengine. Lakini kuna mvutano mwingine ambao nataka niuseme kati ya mwili na roho. Wakati Ibrahimu anamtoa mwanaye, mwana wake wa pekee, awe sadaka ya kuteketezwa, ile Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka 2. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukatoe sadaka ya kuteketezwa, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Haya ndiyo maneno aliyoambiwa, na anaambiwa na Mungu kuhusu mtoto pekee aliyemzaa, na amemzaa kineema ya Mungu uzeeni. Tunasoma habari hii bila kutafakari. Tunaposoma habari hii bila kutafakari, hatutaona hali halisi iliyokuwemo ndani ya Ibrahim. Lazima mvutano ulikuwemo ndani yake. Mwili wake ulivutana sana na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo ni sauti ya Mungu. Ni moyo wake wa kumtii na kumpenda Mungu aliokuwa nao tayari. Huu ndio uliomwezesha kushinda jaribu kubwa kama hili. Lakini kwa swala la mvutano, walivutana. Jaribu hili la utoaji liko hata kwetu katika swala la kutoaji. Utoaji tu wa matangazo ya utoaji makanisani, utoaji wa kazi ya Mungu ipo mpaka sasa katika makanisa yetu leo. Sio tu la kutoa mtoto, hata sisi huwa tunajikuta katika mvutano wa ndani yetu Mungu anapotutaka tumtolee sadaka kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya kazi yake inayotangazwa au shukrani. Utasikia vita ndani kwa ndani. Hakuna mtu anayesikia sauti ya Mungu ya kutoa au asikii sauti ya upinzani. Ataisikia sauti inayovuta na sauti inayoruhusu. Ni wachache wanaofikia kutoa kile kile walichokuwa wamekusudia, walichokisikia katika sauti ya Roho Mtakatifu ndani yao kwamba watoe. Huko upinzani na ushauri katika nafsi unaotaka tusitoe au tupunguze. Namkumbuka Anania anatoa sadaka ya kiwanja, alafu anaambiana sasa tutoe yote, tusikate hapo kidogo na sisi tukapata ya kuanzia maisha. Wakabadilika watu wale wale walioamua kutoa kiwanja, wanapata pesa, wanajiwa na watu. Ni mvutano mkubwa. Sasa wamejikuta wameshakuwa waharibifu katika Mungu, wameshamkosea Mungu. Safari yao ile ya kutaka kuingia katika uzima wa milele, kuingia mbinguni, imeshikamana na jaribu kubwa mpaka kina Anania wanaanguka. Utoaji ni jaribu kubwa. Jaribu hili nalo tutaweza kulishinda tukiwa na kiwango kikubwa cha hofu ya Mungu na kumpenda Mungu na nguvu ya utii ambayo iko ndani yetu. Kama sivyo tuna roho ya utii kiwango kidogo na kumpenda Mungu kidogo, kiwango cha ufahamu wa neno la Mungu kidogo. Yaani kwenye matangazo ya sadaka, sijui sadaka ya ujenzi, sijui sadaka, wengine asikia sadaka kutumjengee Mungu, mtumishi wa Mungu nyumba. Utasikia watu wasema, mimi mwenyewe nimepanga. Watoto wangu na watoto wanne mpaka sasa hivi bado ninapanga. Sasa wanataka mchungaji ajengewe nyumba ya Nyumba kwenye ghorofa moja. Mchungaji pale alipo, nyumba inatosha ile, hata kama ni ya zamani. Ataishi. Mbona sisi tunaishi bwana? Watu watavutana mpaka watanena maneno ya ajabu, mpaka watamkosea Mungu. Lakini jaribu la utoaji. Mvutano huu ni kama dhiki imeingia. Ikishafika mahali, haya sasa tutasikiliza mtu mmoja mmoja, kila mmoja atataja atatoa shilingi ngapi. Tangazo lile la utatoa shilingi ngapi linakuwa ni jaribu kubwa. Ni dhiki ndani ya mtu. Lakini uko mvutano mwingine wa roho na mwili ambao tunaukuta katika mambo ya kuomba au kukesha katika kumuomba Mungu. Tunaposema tutakwenda kwenye maombi, tutakuwa na maombi ya siku ngapi ya kufunga, tutakuwa na maombi usiku ya kukesha mbele za Bwana. Nafsi inataka kuomba Mungu kwa kutii agizo la Roho Mtakatifu, na mwili unataka kulala. Yaani hiyo ujue kabisa, mwili unataka kulala. Imeandikwa Mathayo 26 mstari wa 41 mpaka 43. Nayo imeandikwa hivi: kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, mara macho yao yamekuwa mazito. Watu wanataka maombi, wamekuja kwa miguu yao na kwa gharama za magari yao mpaka pale, lakini wakifika pale tena wanaanza kulala. Nia sio kulala, nia ni kusikiliza maneno ya Mungu. Lakini kinachotokea sasa ni mvutano wa mwili na roho. Hali hii inatokea kwa mtu mmoja mmoja, ikiwa katika kuomba na hata katika maombi ya umoja ya makundi. Kiongozi wa maombi huwa na kazi ngumu sana ya kuwarudia rudia watu na kurudia matangazo ya kwamba msilale jamani, amkeni tuendelee na maombi, msilale jamani. Yaani ni hivi, watu hawakuwa na nia ya kulala, wana nia ya kuomba, lakini miili yao inashindana na ile nia ya nafsi ya ndani. Na watu wale wanajikuta wamelala. Wale wanaolala huwa wanasema, na kitu kinaongea ndani yao wanapokuwa wakiomba, kinawaambia sio kwamba umelala, ila unaomba kimoyomoyo. Inamfariji lakini inampoteza. Eti anaomba kimoyomoyo ndani yake, ila wanashangaa mwili umeshalala. Nakwambia hivi, mtu akishaokoka, maeneo yale yenye utata utata, majaribu majaribu, dhiki dhiki zinazo ambazo tumempitia sisi, tufanye haraka kwenda kuimarisha roho za watu, kwa hakika kuwaimarisha katika msingi kwa kutumia neno la Mungu na maombi. Watu wanakutana na dhiki ambazo tunaita dhiki nyingi, zinawanyima kufanya yaliyo ya Mungu. Ngoja nikupe mvutano mwingine, nao utauona utashangaa. Hamu ya kutambulia. Kuna mvutano wa kupata heshima. Yaani watu, mwanadamu ana katabia kake, anataka heshima. Unajua wanadamu heshima wanataka hata msibani. Kuna watu wanafurahi wakiambiwa kwamba mwili wa marehemu aliyefariki juzi tumemchagua mzee fulani atakuwa kiongozi wa msafara unaopeleka mwili wa marehemu Rombo. Ukimtangaza yule mtu pale kwamba utakuwa kiongozi wa msafara wa kupeleka mwili wa marehemu Rombo, anajisikia. Yaani mwanadamu ni wa ajabu sana. Ukimchagua ukampa ukamwambia wewe ndio utakuwa mkuu wa msafara, lakini mkuu wa msafara wa kubeba mwili wa marehemu anaona raha. Mwanadamu ukamwambia utakuwa mkuu wa kusimamia kule jikoni, anasikia raha. Yaani mwanadamu anataka kawango fulani ka heshima. Alafu kule kwenye msiba wakifika anataka asikie hivi, ndugu zetu wale ambao wametoka safari wamefika, tungeomba kiongozi wa msafara asimame Apate kuzungumza maneno machache. Yaani utamwona anajitengeneza vizuri na tai yake vizuri, anajisikia vizuri. Yaani viheshima vingine bwana, hata vya msibani vinamtosheleza mtu, anajisikia raha. Anasema ndugu waombolezaji, mama wa marehemu, watoto wa marehemu, baba, mama, marafiki na majirani. Ilikuwa juzi, ilikuwa majira kama saa 9 hivi. Ilikuwa pale na watu wanasimama, wanatulia kule wakati wanamsikiliza huyu, anajisikia kaheshima. Sasa kale kaheshima ukamnyima kakuzungumza, unaweza kusikia watu wanakuja, tumesumbuka na kubeba mwili wa marehemu tangu Dar es Salaam, tumeacha kazi zetu, tunafika pale wala hatuwajali kwamba amekuja, tumekuja. Wanajifanya wanamchukua mwili, wanataka tu tuzike. Hata waseme wamsikilize kiongozi wa msafara. Amekosa kaheshima. Maandiko anasema mwanadamu anataka heshima, na Mungu alimwekea mwanadamu kaneno kamoja kakumunyima heshima. Isaya 48:11. Isaya 48:11, Mungu kuna mahali alimnyima mwanadamu asipate heshima Sasa anapomnyima na yenyewe eti inageuka inakuwa dhiki kubwa. Anaweza akalalamika. Mstari wa 11 ile 48 Isaya imeandikwa, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Kila unapozungumza mtu wa Mungu anatakiwa arudishe heshima katika Mungu. Kila anapozungumza atapimwa, amerudishaje heshima katika Mungu. Kama ni mwinjilisti kanisani ametoka kuhubiri mikutano mikubwa, akija anataka asimame pale kanisani kwake atoe sasa taarifa ya kwenye mkutano. Anasema tumekuwa na mkutano mkubwa sana pale, tulikuwa na watu wengi maelfu. Niliposimama Bwana alikuwepo pale niliposimama na kuambia pepo wanaanguka huku, wagonjwa wanafunguliwa, nguvu ya Mungu. Nakumbuka maombi siku ile, sikulala usiku kucha, nilikuwa mbele za Bwana. Na kwa kweli nilipoingia kwenye uwanja, niliposimama tu, pepo wenyewe walikuwa wanatafutana. Anapozungumza unaona kwamba anataka azungumze mpaka waseme huyu ni mhubiri mkubwa. Alafu mkutano wa huko uliheshimika, watu wengi walikata shauri. Nimeondoka pale, nimemwachia mchungaji watu kama 120. Ukienda kanisani Jumapili inafuata unakuta watu 7. Anatamba vitu vya kunyosha, nyosha mikono pale ulipo, nyosha. Yani ili anasema nyosha, alafu anasema chukua picha, chukua picha. Anaambia watu wanyoshe mkono ili achukue picha, ili mkutano ulionekane watu wengi wananyosha mikono. Ndugu yangu, aka kaheshima aka kwa maandiko anasema Mungu anataka usipewe heshima. Usijichukulie utukufu pale. Uzungumze mpaka heshima irudi kwa Mungu. Na yenyewe ni dhiki kuzungumza kama sio wewe. Kama sio wewe ulisababisha watu wakaja kwenye mkutano. Watu wanapenda wakisikia kwamba mwaka huu naingia pale Karagwe, watu wakisikia kwamba naingia pale Ngudu, wakisikia. Mtu anajiandaa kwamba watu wakisikia mimi naingia. Ukimnyima kwa heshima, akiingia kwenye uwanja watu wote wanasimama. Anapita pale anakaribishwa na wachungaji, anajisikia. Lakini ukasema hivi, karibu mtumishi wa Mungu, lete neno la Mungu bila makofi. Anasema ingekuwa pale Mwanza watu wangepiga makofi. Ukimnyima mtu heshima inakuwa dhiki. Wakamwambia hivi, ngoja nikwambie Mathayo 20:24 mpaka 28. Wakamwambia wataka nini? Akamwambia agiza kwamba hawa wanangu wawili hao waketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Na mtu yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wa wenu.
Yaani mama anasema anayo maombi, mama yake wa Zebedayo na Yohana anayo maombi, anataka kwamba mtoto wake wakiwa na Yesu pale awekwe hivi, akae na Yesu aonekane pale mbele. Lakini Luka 17:10 anasema hivi, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Yaani mhubiri wa injili aseme hivi kwamba hakuna kitu, si mimi si kitu kabisa, na hakuna ila Bwana amefanya, Bwana ndiye amefanya. Sisi ni watumwa wa Bwana tusio na faida. Uje usikie mtumishi amekuja kushuhudia Jumapili kwamba yeye ni mtumishi asiwe na faida. Mbona ni ngumu? Ni dhiki kujikubali namna hiyo, lakini ndio tulioagizwa. Na jambo lingine, mvutano wa mwili na roho linapatikana, linasema hivi, wasamehe watu, ambayo imeandikwa katika kitabu kile cha Marko 18:21-22. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, amini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo kusali na sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, na wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo ni rahisi kuwapata watu wengi wameokoka kanisani kwa sababu wameshindwa kusamehe mtu. Ni ukweli wa kimaandiko kwamba hata wao hajasamehewa. Yaani kushuka kwa ajili ya kutubu kwa mtu uliyemkosea, na mwingine uliyemkosea ni mtoto mdogo kabisa, mtoto kwa maana ya umri, lakini umemkosea, uje uende kumuomba samahani, naomba unisamehe. Na kale katoto, au aje mtu akwambie amekufanyia jambo baya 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 baya, alafu anakuja kukuomba samahani. Wewe utakachosema kwamba Bwana niondoke hapa, usinitie majaribuni Bwana, niondokee huko Bwana. Wewe mtu mzima na akili zako, kwa nini unajiruhusu ukafanya mambo hayo? Ondoka Bwana, unanitia majaribuni bure Bwana. Yaani hutaki kusamehe. Kusamehe nako ni jaribu, lakini inatakiwa mtu aokoke mpaka aweze kufa. Tena aweze kuomba maombi akisema, Baba Mungu, mapenzi yako yatimizwe, sio mapenzi yangu. Akifika viwango hivi, tunamuona mtu huyu sasa amevutana na nguvu ya kimungu na nguvu ya kimwili na nafsi yake, na kuruhusu nguvu ya Mungu imiliki na kutawala. Hata haya maandiko tunasema mpende mke wako, mtii mume wako. Haya maneno yote ninakwambia haya sio maneno rahisi. Nilikwambia habari ya mtu aliyekaa na mume wake kwenye ndani ya moyo wake akasema, mume wangu naye bwana, haya ningeyajua mapema kwamba huyu mvulana, huyu mchumba wangu ana tabia kama hizi, mimi wala nisingekubali kwa niolewe. Basi tu nimeolewa. Yaani mtu anampima mume wake alafu anaambiwa umtii. Anamwangalia mmewe, anamwangalia, anamwangalia. Umtii mmeo. Nilikuambia habari ya yule mama aliyesema mimi nimekaa na miezi 4 na mume wangu huyu. Mimi nimeamua kuondoka. Sitaki, hajanikosea lolote. Ila nimegundua ana akili za kitoto. Nimegundua mume wangu ana akili za kitoto, kwa hiyo mimi narudi. Sasa we mama unarudi, umegundua nini? Anasema nimegundua huyu mume wangu aliyenioa. Katika uchumba sikuweza kugundua mimi. Nimegundua sasa mimi miezi 4 nimekaa nimepata jibu kwamba huyu ana akili za kitoto. Sasa nikae mpaka nitakapokuwa mzee. Sasa huyu mwanamke ambaye anamuona mmewe kwamba ana akili za kitoto anaweza kumtii huyu? Huu mvutano wa mtii mume ni mgumu. Najua nimesema mahali pengine hivi, mapungufu ya mke ni mengi kama vile mapungufu ya kanisa yalivyo mengi, kwa sababu mke ni mfano wa kanisa na mume ni mfano wa Kristo. Kwa hiyo mbele za Mungu kanisa lina mapungufu mengi, na ndio maana wanawake wengi mbele za mume zao wanaonekana kama wana mapungufu mengi, na wakati mwingine wanaambia hivi una akili, hivi una akili wewe? Lakini maana yake kuna mapungufu ambayo yamewekwa kwa ajili ya unabii wenyewe, na imempasa mume kuvumilia na kuchukuliana. Mengine ni machungu yanaumiza moyo, lakini mume aliye sura ya Kristo aweze kubeba kwa njia ya upendo ambebe mke wake. Kwa upande wa wanawake, wajue kwamba mwanaume ana mapungufu mengi. Tunaweza tukatoa maagizo magumu kutekeleza, mke akaona ni kuyatii ni magumu, akasumbuka nalo likamsumbua sana ndani yake, lakini maandiko hayabadiliki. Ndoa nyingi zinapitia machangamoto mengi ambayo hayaonekani. Tunasoma katika maandiko kuwa wako hata waliotamani kupeana talaka kwa sababu ya kuvutana na nafsi na roho, nafsi na roho, mpaka wanachoka, wanasema ni heri ndoa ifikie mwisho. Lakini katika Mungu, katika kumtia mtu katika kusimama katika njia ya ipasayo, basi mtu anaagizwa, wale wote waliowapokea hawa wanafunzi, waliowafanya hawa wakaamini, wajue wana kazi moja, kuja kuimarisha mioyo. Kama sisi tuliokoka tunapata shida namna hii, mpaka watu wananungunika ndani ya makanisa, walokole wanataka hata ndoa ife. Sio mchezo my friend. Hebu zingatia lile neno wanafunzi walilolisema mbele za Yesu. Wanafunzi wake wakamwambia mambo haya ya mtu na mke yakiwa hivyo haifai kuoa. Unakumbuka maneno hayo aliyasema Petro, haifai kuoa. Yaani amevutwa hata mpaka anasema haifai, ina maana amekwisha kabisa. Kwa hiyo kama Paulo na kina wenzake wameona ni muhimu turudi kule tukaimarishe mioyo ya wale waliokoka, inaonyesha wajibu wa kanisa, wajibu wa mchungaji, wajibu wa mtume, wajibu wa mwinjilisti, wajibu wa mwalimu, kujua kwamba watu waliokoka watakiwa bado waendelee kuokoka, waingie katika ufalme wa Mungu katika dhiki hizi za kimivutano, wavutane lakini wawe washindi. Anasema na hii ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hii imani yetu inakushinda ndani ya Kristo. Na yeye anasema jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maneno haya naweza kumtia moyo mtu yoyote anayepitia dhiki ya kuvutano, ya kitabia, ya kimwenendo, ya kimaisha baada ya kuokoka, kwamba dhiki hii nyingi ya sasa ya kitambo cha muda wa kuishi kwako inakufanyia heshima ya uishi na Bwana milele na milele, ya uzima wa milele. Kwa hiyo nataka niombe, nimtie moyo tena kwa maombi mtu yeyote ambaye anapitia hali yoyote. Unajua hapa sijazungumza habari ya wamataifa wanavyotesana. Wamataifa, watu ambao hawajaokoka, wana mateso yao, wanapigwa mpaka na waume zao, mpenzi wake wa moyo, wanateswa. Hao sina la kusema kwamba wanateswa kwa sababu ya Kristo. Wao wanateswa kwa sababu ya kukataa Kristo. Maana sisi wenyewe tuliokoka tunashinda katika yeye atutiaye nguvu, Yesu Kristo. Sasa wao tumewahubiri, bado wanabisha, bado wanabisha, wanabisha. Sisi wenyewe mnatuona tunashinda kwa kupitia Kristo. Si mngekimbilia huku tunakoshinda wenzenu, mnatuona tunacheka, tunashangilia, tunacheza, tunafurahi ndani ya Yesu Kristo. Si mngejifunza kwamba huku ni kimbilio, huku ni msaada, si mngekuja? Lakini katika maombi haya nitawakumbuka ninyi nyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ndugu zangu ambao wameokoka, wengine ni wapya kabisa, ni wachanga katika imani, wengine tuliwahubiri, wengine waliachwa kwetu na wahubiri wakaondoka wakatuachia. Baba, nawaleta wote, wale wote wanaopitia machangamoto haya ya kuvutana, dhiki za kimwili na dhiki za kiroho zinazotokana na kumkubali Yesu Kristo. Baba, waimarishe, weza na nguvu zina wewe Bwana, waimarishe katika wewe Kristo, wanashinda. Na huku nikiwaangalia ndugu zangu hao wanaoangalia sisi ambao tumeokoka, ambao tumekuwa kielelezo na barua kwao, wasije wakavunjwa moyo, waangalie jinsi ambavyo sisi tumeshinda katika Kristo. Watiwe moyo kwamba afadhali kuteswa kama mwenye haki kuliko kuteswa kama mkosaji. Waje wapate haki ya kuwa wa Kristo, wateswe na dhiki za mtu aliye na Kristo kuliko kuteswa na mtu aliye na dhambi. Baba Mungu, nawaleta kwako kila mmoja. Wewe ndiye Mungu mfaraja ya wote na nguvu na msaada wa wote. Tusaidie sisi sote, sisi tulioamini tayari na wale ambao wataamini kuanzia sasa kwa neno lako. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amen.